Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Online TV. Hakika hapa ndipo mahala sahihi kabisa ambapo unaweza kustafidi na kupata mambo mazuri zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini siku hii ya leo tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tunasema bingwa wa mawahabi, tukiwa naye hapa mashallah, tuko katika jambo maalum, na hili jambo la leo inshallah baada ya hapa nitawaambia ni jambo lipi leo tumekuletea tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lakini kabla ya yote naomba tumsalimie kwanza mwamba huyu wa miambani, bingwa wa mawahabi, alafu tujue nini kitakachoendelea biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah.
Tayib,
Hapa tumeshapata salamu nzuri kabisa na tunamuona Dr. Sheikh Yusuf Diwan anasema yuko ngangari, yuko fiti kabisa kwa kadari yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomjaalia kwa siku hii ya leo. Naam, ndugu mtazamaji, leo tukiwa pamoja nawe katika kipindi hichi bora, tupo katika kupatia maalumati yaliyokuwa bora kabisa haswa katika kipindi hichi na katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, nikueleze jambo moja tu. Leo tukiwa na mwamba miambani Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tuna mada maalum sana ambayo hii itakufaa wewe, na kama utakuwa kwa makini sana, ni kuombe uchukue daftari na kalamu yako ili uweze kuchukua maalumati haya. Ukiweza kuyafanya itakuwa ni wajibu sana kuyafanya, lakini ikishindikana, basi utamtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan ili aweze kukutengenezea utaratibu huu ukae katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa leo nilikuwa na maswali mawili ambayo yatagonga katika mwamba mmoja, na huo mwamba naamini mimi na ndugu mtazamaji tutaweza kustafidi na kuelewa nini kumbe ambacho kimechotuharibia sana na kipi ambacho kitasababisha sisi kufika kule ambako tunakohitaji kufika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
yalla, sahih.
Tunaona kwamba athari ya sasa hivi katika ulimwengu huu wa sasa, tunaona kuna madhara makubwa sana ambayo sisi tunapata pale ambapo tunapoelekea yale mafanikio, lakini tunakwama kabisa na tunashindwa kuelewa ni kipi hasa kinachotutatiza katika kufika katika yale malengo ambayo tumeyoyakusudia. Kwa mfano, ikiwa mimi ni mfanyabiashara, ninahitaji labda biashara yangu hii ninayofanya iniingizie kipato ambacho nachokusudia kukipata, lakini kila biashara nikifanya narudisha tu ile pesa ambayo niliyoitafutia biashara ile kuifanya, na sipati katika kile ambacho nilikuwa nimekukusudia. Na hata vile vile kuna watu wengine ukiangalia wapo katika kazi zao, shughuli zao, wanahitaji labda waweze kuongezewa mishahara, aidha waweze kupata kupandishwa vyeo katika kazi zao, lakini hawafanikiwi kabisa. Yapo madhara gani ambayo wao yamewaingia katika miili au katika maisha yao mpaka hatua hizo zimekuwa zikiwavuruga sana katika mashakili hayo? Lakini vile vile nilikuwa naomba kugusia tena ni namna gani tunaweza tukuyafikia malengo yetu yale ambayo tuliyokusudia. Mimi nikiwa mfanyabiashara, ili niweze kufika hatima ya yale ambayo nilikuwa nimekusudia niyafikie, nifanye nini ili niweze kufikia malengo? Niongezwe mshahara, nipandishwe cheo, hali kadhalika kama nilikuwa na gari moja nipate magari mawili mpaka matatu, aidha nilikuwa ni mwalimu labda nipate kupata cheo cha ualimu mkuu na mambo mengine kadha wa kadha. Namna gani ambayo naweza nikafikia malengo kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karibu doktor.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka katika yote ambayo umeyasema nilikuwa nakufuatilia kwa umakini mkubwa sana, ili nami niweze kupata cha kusema katika yale ambayo tunaweza kuelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala katika kuyaendea mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Naam. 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 Hakika. Wa Ta'ala. Naam.
Naam, ndugu zangu, ni kwamba ni kweli kabisa kuna baadhi ya watu wao wana biashara zao na biashara zao ni nzuri sana na zimekaa mahala pazuri sana, lakini hatari yake hakuna wanachovuna katika faida kupitia biashara hizo.
Hakika.
Maana yake kunakuwa ni Maharibiko tu ya biashara zao mathalan. Lakini kadhalika kuna watu ambao wao wapo makazini, miaka nenda miaka rudi, Wao wamebaki hapo walipo, wanatamani na wao wa upgrade, kwa maana wapande kutoka hapo walipo waende mbele zaidi, Lakini hali yao imebakia kuwa hivyo ilivyo.
Hakika. Mbele zaidi. Naam. Hivyo hivyo.
Sasa huyu ambaye anataka kupanda afanye nini? Lakini kadhalika kuna wale ambao wao wana uchumba wa muda mrefu, haufikiwi katika ndoa, nini wafanye ili haya yaweze kufikiwa?
Ndoa na kukamilika. Naam.
Kuna vitu viwili, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam, doktor.
Jambo la kwanza, inawezekana kukawa na kinachosababisha, likulli shay'in sababun, kwa maana kila kitu kina sababu.
Naam. Sababu. Sababu.
Sasa inawezekana kuna kinachosababisha yeye kuwa hivyo, na inawezekana timing zake katika jambo amezikosea, lakini inshallah biidhnillah haya maelekezo ninataka kuyaelekeza hapa yanaweza kuleta manfaa na kuondosha madhara biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Hakika. Madhara. Hakika. Wa ta'ala. Naam.
Ikhwani, ndugu zangu, wanawavyoni wanasema idha aradta jilba naf'in au daf'i dar, pindi ambapo unapotaka kuvuta manfaa, yani Allah subhanahu wa ta'ala kujalie uwe na manfaa katika kila unachokifanya, kiwe kinaenda sambamba na kutengeneza manfaa yaliokuwa mazuri kabisa na manfaa yenye kheri iliyokuwa nyingi kabisa, lakini kadhalika na manfaa yenye kuleta yaliyo mazuri mazuri au kuondosha madhara, ikiwemo madhara yanayosababisha kufeli kwa majambo yako, ikiwa madhara yanayosababisha kuharibikiwa kwa mipango yako, ikiwa madhara yanayosababisha kuharibu uhusiano wako na mfano wa hayo.
Naam. Naam. Hakika.
Faktubil wafqa alati waktubi fi wasatihi alhaja. Jambo la kwanza ambalo unalotakiwa kufanya, utaandika huu wakfu. Wakfu huu ambaye unauona ndio ambao wewe utauandika katika waraka, kwa maana katika karatasi nyeupe biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Karatasi. Hakika. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini waktubu fi wasatihi, na utaandika katikati yake hapa palipoandikwa ismul haja, hapo utaandika nini? Haja zako. Je, unataka kuwaje? Manfaa unayoyataka ni nini? Unataka haiba, kwa maana mvuto kwa watu, au unataka kuwa ni mtu ambaye masmua alqauli, kauli zako zinasikika, au ni mtu ambaye unataka mujtamaa wote uwe unakuona wewe ni mtu bora, lakini kadhalika na uwe ni mtu ambaye kila mtu anatamani kufanya kazi nawe, kila mtu anatamani wewe uwe rafiki yake, kila mtu anatamani wewe uwe wa karibu yake, wahalumma jarra na mengineyo kama hayo.
Vuto. Hakika. Hakika. Naam.
Utaweka pale katikati katika ismu alhaja, utaandika vile ambavyo wewe unatamani na kutaraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kisha baada ya hapo, thumma salli rak'atain, kisha utasali rakaa mbili sunnat alhaja, yani sunna ya kumwomba haja yako Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Utasali rakaa mbili, taqra'u fihima ba'da alfatihati surat al-ikhlas khamsa marrat. Utasoma katika hizo rakaa mbili, kwa maana baada ya sala ya baada ya surati al-Fatiha utasoma suratul Ikhlas mara tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tano.
Manake rakaa ya kwanza utasoma suratul Fatiha na Ikhlasi tano, kisha rakaa ya pili utasoma suratul Fatiha na Ikhlasi tano biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tano. Tano. Wa ta'ala. Naam.
Baada ya hapo utakamisha swala kama inavyotaka ukamilishe. Fa idha faraghta min salatik, pindi ambapo utapomaliza sala yako, faqul, utasema hivi: rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Utasoma hiyo Mara 180 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Yani baada tu ya sala usizungumze na mtu, moja kwa moja unaingia katika rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim mara 180.
Innaka anta samiul alim. Naam. 80.
Kisha utapomaliza mara 180, thumma taqul, kisha utasema ya Sami' ya Sami' ya Sami' ya Sami' mara 180 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Kisha ukishamaliza ya Samiu mara 180, thumma dhkur, kisha utasema hivi Allahumma inni as'aluka ya Sami' bismika as-Sami' alladhi basata nuruhu fi atwari al-mawjudat ya arhamar rahimin.
Naam.
Allahumma inni as'aluka ya Sami' bismika as-Sami' alladhi basata nuruhu fi atwari al-mawjudat ya arhamar rahimin. Utasoma mara 41 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na moja. Naam.
Kisha baada ya hapo watahruquhu hatta yasira ramadan, kisha baada ya hapo utaunguza vizuri kabisa mpaka ile karatasi itakuwa jivu kabisa. Watadaa fi zaiti dhahabi, alafu lile jivu utaweka katika mafuta ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dhahabu. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Watadahanu bihi jasadaka, na kisha utapakaa katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwili wako.
Unapakaa katika mwili wako wakati gani? Indal haja, wakati unapotaka mvuto, wakati unapotaka kukubalika, wakati unapotaka manfaa na madhara ya kukimbie, utafanya hivyo biidhnillah, kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yajlibu nafa wa yadfa'u dhar, Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea manufaa mengi na itakuwa ni sababu ya kukuondolea madhara ya kila namna kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kila kitu kina taratibu zake.
Zake.
Misamiati ya taratibu za kitibi wanaifahamu wataalamu wa tibi.
Tiba.
Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa sharia, kaa katika sharia zako, acha kabisa kuingilia katika masala ya tibi.
Hakika. Tibi. Naam.
Kuna mtu mmoja Al-Akhi Sheikh Ahmad, yeye alikuwa ni mtaalamu wa masala, yani yeye alikuwa ni muhasibu, lakini kadhalika mtaalamu wa masala ya mahisabu.
Naam. Naam. Naam.
Akataka siku moja kuingilia katika hisabu za kidaktari, akaua mtu bana. Ni hatari sana.
Subhanallah.
Kwa hiyo ukiwa fani sio yako usikurupuke.
Hakika.
Yani amekuta ameandikiwa 1 mara 3, yeye akasema hisabu ni ile ile tu, 1 mara 3 sawa sawa na ngapi? Na 3. Yeye akafanya 3 mara 1, akaua mtu katika mazingira kama haya. Kwa nini?
Subhanallah.
Kwa sababu amejikuta ni mtu ambaye fani yake yeye ni nyingine na fani ya kidaktari ni nyingine.
Ni nyingine.
Fani ya kidaktari 1 mara 3 si, yani haifanani na 3 mara 1, tofauti kabisa.
Ni kweli.
Yani 1 mara 3 kwa daktari, yani kidaktari haifanani na 3 mara 1.
Mara moja.
Lakini kwa muhasibu inawezekana ikawa 1 mara 3 ikawa 3 mara 1, inawezekana ikawa katika hali za namna hiyo.
Ni kweli.
Sasa lazima kuwa makini sana, lisitokee jitu ambalo halina maalumati ya ilmu ya tibu, misamiati ya tiba halijui, alafu linataka kuparamisha mishipa ya shingo.
Hakika.
Hapa hakuna ushirikina wala hakuna porojo hapa katika sala la kitibu.
Hakika.
Hapa mambo yanakwenda sawa na tunafanya vitu tunavyovifahamu kwa mujibu wa taratibu maalum kabisa za kitibi, na huu ndio mpango mzima namna ulivyo.
Ulivyo. Naam.
Na ndio maana utaona yani wakati Qur'ani unapoisoma katika mfumo wa kuswalishia, na unapoisoma katika mfumo wa kutolea mauidha, na unapoisoma katika mfumo wa tiba, ni vitu tofauti kabisa.
Naam. Naam. Tofauti kabisa. Naam.
Hebu mtazame Bwana Mtume anatoka Maka anakwenda wapi?
Sallallahu alaihi wasallam. Madina.
Madina. Lakini ameisoma Qur'ani katika mfumo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie kinga, amnusuru kutokana na maadui zake. Alisomaje?
Alishika gao la mchanga.
Gao la mchanga. Naam.
Maana yake inatoka katika utaratibu wa kisomo cha kusalishia na sasa inakuja katika utaratibu wa kisomo cha matibabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kusawazisha. Tibu. Taala.
Ndo mambo jinsi yanavyo.
Naam.
Sasa majitu mengi maarifa haya hayana na hayataki kujua.
Hakika.
Nacho kitabu hapa cha Ibnul Qayyim al-Jawziyya, mwanachuoni huyu ambaye ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, tabu zima limeongelea uganga mtupu.
Naam. Mkubwa. Naam. Allahu akbar.
Allahu akbar. Kwa hiyo haya ni katika majambo makubwa masahaba wamefanya mengi tu, mtume mwenyewe kafanya.
Naam.
Kwa hiyo lazima tuwe makini na hizi taratibu ambazo zina matokeo mazuri katika kuyafikia malengo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mambo. Subhanahu wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Hapa ndugu mtazamaji, tumeweza kuona maalumati haya ni maalumati yaliyokwenda shule, na usikurupuke katika fani isiyokuwa ya kwako, hakika utapoteza watu. Mambo haya yanahitaji ni mahesabu tofauti na mahesabu ya darasani, sijui shuleni, au mahesabu ya mwalimu wa mathe. Hapana. Haya ni mahesabu tofauti kabisa. Haya ni mahesabu yaliyo katika elimu ya Kiarabu na ni elimu ambayo inahitaji wewe usome zaidi. So ukisoma elimu ya secular, basi ukifika huku utafika katika hesabu hizi. Hizi ni tofauti kabisa na zile ambazo ulizosomea secular. Kwa insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi nikwambie ndugu mtazamaji kwamba maalumati haya ni bora zaidi. Ukitaka kuyafikia malengo kwa dhati kabisa, fata utaratibu huu. Aidha kama unaweza hauwezi kufanya utaratibu huu, basi ni vyema ukamtafuta Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali aweze kuelekeza na kukupatia maalumati yaliyokuwa bora kabisa, au yeye mwenyewe binafsi akufanyie. Basi ni ile kanuni ambayo inayosema intushighilin nasa tagharam thaman. Kwa hiyo sasa wewe hapa inahitajika tu ni kugharamika kwa thamani ambayo utakayoweza kufanyiwa jambo lako, kwa sababu siku zote unapotaka kuwa juu, basi hakikisha na kile ambacho unachokichuma kiweze kufikia malengo yale ambayo unayokusudia. Huwezi kuambiwa kwamba mimi nataka niwe tajiri alafu unasema kwamba mimi nina shilingi 2000. Unataka kuwa tajiri alafu unakuwa na shilingi 2000, haiwezekani. Ili ufikie malengo yako, inakusudiwa kwamba na wewe uweze kujitoa kwa hali na mali ili ufike katika yale ambayo uliyokusudia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Yafikie malengo yako, upandishwe daraja, uwe na biashara ambazo zenye kutoka na faida ukapata. Vile vile na wewe uache kuwa katika hali ile ambayo umepata mchumba lakini ndoa haikamiliki. Kila siku ni uchumba, ni uchumba, miaka mitatu, miaka mitano, ndoa haipo. Jitahidi tufikie malengo yale ambayo tumeyakusudia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah mwisho wa kipindi hichi kuna kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hakika mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan, atakupa utaratibu uliokuwa bora na utaweza kuingia katika jambo hili bora kabisa la kufikia malengo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.